Tafadhali, tafadhali.
Mama, hapana.
Tafadhali, tafadhali. Msamehe, msamehe, msamehe.
Mama, Mama, usinipigie magoti.
Nakuomba, nakuomba msamaha, nakuomba msamaha.
Ah, mama nakuomba tu usinipigie. Wewe ni kama mama yako. Wako kitu ya kwanza ameua bibi MCA. Si ni kweli? Aliua bibi MCA.
Oh my God.
Kitu ya pili, mtoto wako sijui ananyang'anya wa...
Ukweli. Ukweli.
Nasikia huku kuna kitu.
Wapi? Hapa.
Ni hapa kwa hii nyumba kuna kitu imewekwa.
Kuna kitu.
Oh my God. Kuna kitu imewekwa hapa. Oh my God.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course mimi nasemanga siku zote thank you so much for your support guys. Since day one mpaka mahali tumefika. It's because of you guys, your love and everything that you are doing to make sure guys at least channel ina grow. So Mungu awabariki sana kwa hiyo. And of course mimi naitwa Namu TV na nyuma ya kamera kuna director Marcus pale. Amewasalimia sana leo, ako shy kidogo, sijui shida iko wapi. Na guys, kuna baridi jo, kuna kanjeve fulani hapa, inabidi tuvae kidogo sweta kwa sababu tuko nje. So guys, the reason as why I'm here ni kuwapatia update kidogo pia. Yeah, nataka napatia update. Tujue mambo inakwenda namna gani. Sasa sijui mtakuwa mnatuita Mr. Update, sijui venye tu mtafikiria. But all in all tunaomba Mungu kila kitu iko sawa. The difficult time that we had, Mungu abless sana manze. God bless sana, awapatie baraka.
Unawadanganya ati mimi na shy.
Baraka tele. Wewe una shy?
Yeah, guys. Habari zenyu ama ni aje ama uliwagotea aje mwanzo?
Unaweza tu wasalimia.
Uliwaambia aje mwanzo? Okay guys, habari zenyu. Ni Marcus hapa hivi. Labda by the way kuna wengine wao tujui. Wao wanafananisha sijui who is who.
Ah, tujue.
Okay, huyu anaitwa nao, mimi naitwa Marcus.
Yeah.
Okay, now tumekuja kuwafanyia nini hapo?
Sisi tunakuja kuwapatia updates. Sijui tujiite Mr. Updates. Ndio unajua kituona unajuanga tu kuna aka update fulani inakuja pale.
Yeah. Yep.
Yeah, so na sisi hatapoteza muda mwingi guys. Kuna vitu fulani zimekuwa zikiendelea whereby nataka tuongee na nyinyi pia muweze kujua na tuweze kusaidiana kama familia ya Kito pia, ama tuweze kupeana ushauri. Marcus anipe ushauri, nimpe ushauri, alafu wewe pia utupatie ushauri wako, tujue itakuwa namna gani, because we are family, na kama familia ni vizuri tunarekebishana, tunapeana mawaidha.
Tunaweka akili pamoja.
Yeah. Yeah, wanasemanga hata mali kuna watu wawili kuna Mungu, si ni kweli?
Yes. Kweli.
Ama mtasema nimekuwa pastor. So guys, the main reason as to why we are here ni hope mliona video ya Mama Miriam hapo, si ni kweli? So hope mliona video ya Mama Miriam and
This lady was called Dorcas Wambui.
Dorcas Wambui. Wambui.
Yeah.
So sisi tulikuwa tu tumekaa tu tunaongelea kuhusu venye Kito atarudi kazi yake officially after that long ill. Alafu all of a sudden pia tukaweza kuambiwa ati kuna mama ako pale chini na anatafuta Kito. Sasa sisi tukaona twende tuone kwanza ni nani. After pale tukateremka tukapata ni mama kidogo, umri umeenda kidogo, anatafuta Kito. Sasa tukashindwa mbona anatafuta Kito, kwa sababu hatukuwa allow Kito aende kwanza. Alikuwa ni mimi na Marcus tulienda kuona kwanza. So tukaenda pale chini tukajaribu kuongea ongea naye, akatuambia anaitwa Miriam Wambui. Ah, si Miriam Wambui. Alisema ni
Ndio nakumbuka jina Dori ni Dori.
Dorcas. Okay, Dorcas Wambui, si ndio?
Dorcas.
So vile alituambia ni Dorcas Wambui, tukamwambia atuelezee shida iko wapi na mbona anatafuta Kito. Unaelewa? Lazima tungemuuliza kwa sababu ni mtu alikuwa mgeni kwetu. So yeye akakuja akatuambia yeye
And before uendelee sana, by the way guys, ali-insist sana. Si hata tulikuwa tumesema Kito hayuko.
Yeah.
Juu for the security and mlikuwa mna comment hapo hivyo mkasema tusiallow mtu yoyote kujua place yenye tuko na penye Kito ako, penye anakaa, juu ya situation yenye ili happen. So ali-insist, aka-insist, aka-insist mpaka mama anaanza kulia. So ai, kabidi tukauliza Kito tufanyaje. Then Kito akasema wacha aingie tuone anataka aje.
Kweli. Na sasa baada ya kumuallow aingie tuone anataka aje, tuliweza kuamua kurekodi kama kawaida. Sisi wanapenda kurekodi alafu tunawa update. But venye tulirekodi pale ndiye aliweza kuongea mambo mingi sana, ikiwemo akasema yeye ni biological mama wa Miriam, Na alikuwa pale nyumbani kwa sababu alisema anakaa Nakuru.
Miriam.
Akiwa pale Nakuru nyumbani, aliona, alikuwa ni rafiki yake, aliona sijui kitu kwa simu au kwa TV.
Alisema kwa jirani.
Kwa jirani.
I think I can remember vizuri sana.
Ya, kwa jirani. So after hapo kuoneshwa, akapata ni mtoto wake Miriam. Akaona Miriam hayuko na good condition, ni kama mwenda wazimu hivi. So ya haraka haraka pale akakuwa na stress, that is vile alikuwa anatuambia amekuwa na stress. So after kuwa na hiyo stress akaweza kutafuta ni mbinu gani anaweza fikia Kito, like aweze kupata Miriam, kwa sababu alikuwa ameambiwa ni Kito ako na anaweza msaidia kupata Miriam. So akaweza kusaidiwa kusaidiwa mpaka venye alifikia kwa Kito.
Na Kitu yenye alikuwa anasema sana, Kito ndo alifanya Miriam akakuwa the way yako. Hiyo ndo maana alitafuta Kito kumtafuta na nguvu yake yote.
Yeah, sasa ilikuwa ni hivyo. And the reason as why alikuwa anatafuta Kito ilikuwa ni msamaha, right?
Yeah, ni kwamba msamaha.
Yeah, ilikuwa ni msamaha. Yeye alikuwa anataka msamaha kutoka kwa Kito, Miriam aweze kupata msamaha. Like alikuwa anaomba msamaha on behalf of Miriam, kwa sababu Miriam ni mtoto wake. Na tukiweza kumuuliza, Kito akaweza kumuuliza maswali mingi, kwa sababu unajua lazima pia uulize mtu maswali ujue kama anakudanganya ama anakuambia ukweli. So akatuambia Miriam ni mtoto wake wa kwanza, si ndio? Akatuambia mtoto wake wa kwanza, na waliachana naye like 5 years ago.
Yeah, the first
5 years ago after amemaliza campus, so akatoka eti ameenda kuja kutafuta kazi huko Nairobi, but after hapo hawajai patana tena. So hata alikuwa surprise kuweza kumuona kwa TV huko, so ndio maana akaweza kutafuta Kito. But pia tukamuuliza tutajuaje ni mtoto wako, akaweza kutuambia mambo na birth certificate nini nini nini, tukaona ni ukweli inaweza kuwa ni mtoto wake. Alafu pia Kito kuna swali alimuuliza, kwa sababu Miriam alikuwa kwa True KTV na alikuwa kwa True KTV alikuwa na mzazi mwingine, si ni kweli?
Yeah.
So tukaweza kumuuliza hapo, na wale wazazi wenye Miriam alikuwa nao kwa True KTV ni kina nani, kwa sababu sio yeye mwenye tuko naye. So hapo hivyo akaweza kutuambia kwamba huyo ni kama ni kulipwa alilipwa tu, a pretend kama labda mzazi wake ni kama ni kulipwa alilipwa. Sasa yeye ndio biological mother wake. Na tukamuuliza pia kuhusu mzazi ya baba yake, akasema baba yake miaka imeenda sana, so hata mambo ya kusafiri safiri hawezi, ya miaka imeenda sana.
Hata hajielewi vizuri, mzee mwenye ameenda kabisa.
So hapo tukaona at least kuna kaukweli kidogo yenye tunaweza sema tumeridhika hapo nayo. But sasa the issue ilikuwa pale kwa msamaha. Hapo ndio Mama alitusumbua.
Mama alitusumbua kulia. Guys, mama alilia akilia.
Mama alitusumbua. Hope umeona ile video, na kama hujaona hiyo video unaweza enda, iko pale.
Unaweza iona tu bado.
Ya, unaweza iona that is kama hujaona, lakini kama umeshaona najua unaweza ya, unaelewa story tunaongelea.
Unaelewa story yenye tunaongelea, yeah.
So akatulilia pale, akatusumbua msamaha mpaka tukampatia kamera aongee na mafans kama wataitikia msamaha ama watakataa. But kwa sababu sisi unajua sisi hatuwezi msamehe, sisi pia ni nyinyi, lazima tufanye kitu ya kutoka kwenu.
Lazima tutoe kitu kwenyu kwanza.
So that's why tulisema kwanza ongea na mafans hapo kwa kamera, wakikubali sisi tukusamehe, lakini pia wakikataa tutajua venye tutasaidiana hapo mbeleni. But sasa sijui hapo ilifikia wapi kwa mafans.
But sasa unajua maswali yenye iko hata bado tunaendelea kujiuliza is like bado tukimsemea, unajua mama alikuwa analia akisema huyu mtoto wake atabadilika, atakuwa mtoto mzuri kwanza, sijui nini, vitu kama hizo. But swali ni hii, what if hii labda ni game tu wanacheza tu mahali, as long as Miriam akuwe sawa na tena mambo ibadilike.
Sasa hapo ndio shida bado iko.
Hata kuna mafans walikuwa wanauliza huyu mtu atakuja kubadilika, hakuna kitu tukusamea ama ni aje, unaona?
So hivyo ndio kulikuwa na lakini pia mamake alikuwa amesema vitu za Miriam, hizi madrama Miriam anafanya hizi haziko kwa familia yao. Kitu kama pia uchawi iko kwa familia yao, ni kitu hawana kabisa. So ni kama Miriam tu after kumaliza university akakuja huku, maybe kuna watu waliungana na wao yeah, kwa watu wenye walikuwa nao after that university, hiyo time amekuja Nairobi.
Behavior aliget huku hivi,
That's how venye mzazi wake alikuwa anasema. That's why mzazi wake alikuwa anasema. So mimi hapo kwa msamaha mimi nilikuwa nimewaachia guys, because sisi kwanza hatuwezi toa kitu ati tumekusamea ama hapana. Tunataka pia nyinyi mtuambie.
Na bado tu hatuna hiyo uwezo ya kusamea tuseme yes.
Mnaona Sababu nyinyi wote mmejua, tumekuja tumewalilia kila time Kito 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 mpaka mkaweza kutusaidia venye tulipata Kito.
Tusaidia, mkatuchangia, tukamtafuta, tukampeleka OC.
And we are,
Guys, bado mimi nasemanga tu shukrani kwa wale wote wenye walifanya hiyo maneno.
Yeah, na Mungu awabariki sana. So we really appreciate for that. Mulisimama na sisi. And that's why pia tutaki kufanya kitu yenye at the same time Yeah,
Tunajifanyia vitu privately.
Bila kuambia, kuwaonesha.
Ati bora si Kito alipatikana, sasa tufanye nini tusameane? No, pia tunataka kwenu. Lakini kama unaona ni vizuri kumsamea, sisi ni wanadamu. Kama unaona ni vizuri kumsamea, drop comment yako pale chini uandike samea Miriam. Na kama unakataa pia drop comment hapo useme tu no.
But in short guys, Miriam bado kwa hiyo hali yake, ama sijui hata labda imeongezeka kabisa. So ni hivyo tunataka kuambia about Miriam, but tunataka hizo comment zenyu mtuambie. Huyu madhe bado analia.
Analia Unajua
Bado anashinda. Ilikuwa jana alipigia Kito simu. Ikaingia phone ya kwanza, ya pili. Kito akasema acha nishike sasa, mama mtamsaidia aje? Wakaongea na Kito, mama bado analia. But sasa Kito then alimwambia tena ukweli tena bado. Akasema lazima apate ukweli kwanza kutoka kwa mafans. Ajue the way forward, amsamee ama simsamee.
Yeah, so kitu yenye iko hapa inafanya mpaka pia sisi hatuna ile time ya kusamea huyo mama ni nyinyi mafans wetu wa Kito Smart KE TV. Ni nyinyi mnaamua, nyinyi ndio judge. Mkisema tuende left tunaenda left, mkisema tunaenda right tunaenda right.
Mkisema yes tunasema yes, mkisema no inakuwa
ni hivyo. So tuna depend kwenu guys. But pia after hapo pia haikuishia hapo pia. Sasa Pastor Nancy naye sasa pia.
Yeah, Pastor Nancy.
Kumbuka Pastor Nancy Kito amekuwa kwa Pastor Nancy for a long period of time, whereby Pastor Nancy hata alikuwa amekataa kabisa Kito asijaribu kuja kwake, asijaribu kurudi kwake, but Kito amekuwa akitafuta time anakuja kwake kidogo tena anarudi. Kuna time hata alikuwa anahepa kwa Pastor Nancy, anakuja analala huko.
Unajua mimi Kito, mimi Kito aliniambia ukweli. Aliniambia Marcus, ni hivi Pastor Nancy amenisaidia sana. Na ametusaidia hapa hadi penye tumefika hapa. But Marcus, mimi ni mwanaume. Nitaendeleaje kukaa na Pastor Nancy tu hivyo kwa nyumba? Na nakumbuka niko na nyumba yangu. At least hata kama ni kujificha jificha, nifanye aje nilale kwangu, nisilale kwa Pastor Nancy. By the way, hiyo pia nilifikiria, nilikaa nikafikiria nikasema, ai, by the way jamaa anaongea ukweli.
Anaongea ukweli. So amekuwa akiiba tu time yake. Kiona Pastor Nancy ameenda maombi, anahepa kidogo, anakuja huku kwake, but security sisi tulikuwa tumemwambia asijaribu kwenda peke yake kwa sababu sisi tuko, so tunajaribu pia kupeana that security hiyo, tunajaribu kumprotect according to venye sisi wenyewe tunaweza.
So guys, story ndo hii hapa hivi. Pastor Nancy alifika mahali akarelease Kito, akasema enda kwa hiyo nyumba, lakini
Alisema kwanza lakini asikae huko sana, hata ahame.
Usikae huko sana.
Ahame.
Hata mtu yoyote, hata majirani wasijue kama bado unalala kwa hiyo nyumba. Hiyo ni kitu ya kwanza.
So alimwambia kwa secret.
Na maombi venye alipiga maombi yake kila kitu, tulipata nini shwari kwa nyumba?
By the way, before that, by the way, alituombea kila mtu. Alikuwa ametuombea kila mtu, si ni kweli? Akaombea Kito akamaliza, Kito akakuwa sawa, akaweza kuniombea, akaombea Marcus, pia hata mafans pia aliombea in general. But kitu ilitushtua sasa ni ile yenye Marcus. Hebu Marcus waambie.
Guys, tulipata dawa, wale wenye hawakuona video, kuna dawa ilikuwa kwa nyumba na hiyo place hata unaweza shangaa, si place yenye unaweza fikiria ati ni aje ni aje, lakini hatukuelewa hiyo dawa ilipatikana wapi.
But mimi kuna venye nilikuwa najaribu kuconnect, nikaona kuna siku Kito hata aliingianga live. Ilikuwa sijui ilikuwa 5 asubuhi akicomplain kuna watu kwake, of which mimi sikukuwa hapo. Kuna watu kwake wanamrushia dawa kwa nyumba. So I think maybe kuna venye that time kuna venye dawa walipata time ama kuna venye walifanya dawa wakaiweka Na hiyo
Kuna venye ikabaki hapo hivyo kwa nyumba. By then unajua tulikuwa tunaendana kila vitu vizuri, kila kitu haikuwa inaingiana vizuri.
Juu hata kuna time ile time yenye kuna siku tumekosana hapa hata kwa kazi paka Marcus hata niongeleshi Kito naye ako huko. Sasa unashindwa utaongelesha nani? So imekuwa ikileta misunderstanding kwa kazi, tukiwa pale kwa kazi hapo hatuelewani nini.
Kuna kitu kingine nilikuwa, I think there was the time tulikuwa tunaenda kusanitize, Kito bado hakuwa sawa. And at the time tulienda kusanitize tukapatana na Miriam. Yani kila kitu ilikuwa tukipanga tuende hivi tunajipata tumeenda hivi.
Na Miriam, Tumeenda. Yani venye tunapanga sio venye tunaenda.
Si venye inafaa ifanyike.
Kuna kitu inatu control. Yeah, so hivyo ndio imekuwa guys. Na Pastor Nancy, Mungu ambariki sana mali yako kwa sababu alijitolea kukaa na sisi. Sio rahisi Nairobi mtu kukuja kuchukua ukae naye na wewe ni mwanaume, si unaelewa?
Si rahisi.
Mtu anakuchukua siku ya kwanza ya pili anasema eh bana wewe tafuta njia nyingine bana.
Sasa,
Hata mimi niko na familia na niko na bills za kulipa, lakini aliweza kuchukua kama watoto wake na akakaa na Kito pale mpaka time Kito amekuwa sawa, energy ikarudi, akamwombea. So Kito ako sawa, anaweza rudi job, lakini pia tumemwambia kwanza atulie kwanza, kwa sababu Kito stress ako nayo ni kuhama that place, kwa sababu daktari remember alimwambia ahame.
Alimwambia ahame, Pastor Nancy akamwambia asikae hapa hivi hata wiki ipite, wiki moja.
Pastor Nancy amemwambia ahame. So ako na stress kwanza ya venye anaweza pata rent.
Ya kutoka, kwa sababu unajua lazima nyumba zinakuanga na rent na deposit. So kama nyumba maybe unataka kuhama nyumba ya rent yenyewe ni 10,000, you have to have 20,000 ya deposit Na rent pia.
20,000 for deposit and rent.
So ako na stress sana ya kujua venye anaweza hama.
Na hiyo ni kitu sahii inamsumbua sana juu.
Ya, inamsumbua sana. So hata ndio inafanya mostly hata hajaanza kazi kwanza, anajaribu venye anaweza cover up.
Juu Pastor Nancy alisema mtu yote asijue unakaa hapo hivyo. Wajue tu hayuko around. Na ni ukweli guys, juu hata mabeshte wake wengine wanakujanga na watu tunawaambia tu no, hakuna kitu, hayuko around, Kito hayuko.
No, so Kito haumfikii kwa haraka, lazima pia tujue we ni nani. Kama like kuna kazi huwa tunafanya na wewe ama kuna venye tuna connect na wewe, labda ndio tunaweza sema labda uongea na Kito, lakini ile tu mtu yoyote tunatafuta Kito tumesema is a no. But kama kuna venye mnaweza support Kito, maybe mnaweza msaidia apate kuhama, we will appreciate for that, tuta appreciate sana.
Tuta appreciate. Na wote tuna appreciate.
Yeah, juu pia nyinyi ni familia yetu na mmesupport Kito kuanzia mbali na mnajua mnapenda Kito. Kito ameweza kusaidia watu wengi sana na watu wengi wanajua, so sio ati mtu mwenye mnaweza sema hasaidii watu. Amesaidia watu wengi kurudisha vitu zao, watu wengi kujua ukweli. So najua mnaweza msupport kwa njia tofauti tofauti. So namba yake iko pale, mnaweza msupport venye mnaweza and we will appreciate for that. At least Kito atoke pale. Hata mimi nikienda kulala mahali nakaa nakuwa na stress, na sina stress, yani napata niko sawa.
Unajipata tu, yeah.
Najua Kito ako safe place, mimi niko sawa, Marcus ako sawa na tunajua kila kitu iko sawa. Sio unaenda kulala lakini hujui Kito sasa na yeye ako sawa ama tena wameingia. So unajua unaweza amka wewe upate ai Kito ako sawa ama tena
Unakaa una amani.
Yeah, so anything mnaweza msupport, namba ya support iko pale kwa screen. At least ahame bana, ahame at least
Afanye kazi akiwa na amani ya.
yeah, at least aende place ingine yenye bado hajajulikana, achape kazi. Na hiyo kitu venye Pastor Nancy aliweza kuipata, aliweza kuichukua tukaichoma pale, na ilikuwa inanuka vibaya, ilikuwa inanuka harufu ingine hivi bana, sijui ni nini.
Harufu ingine guys, by the way, sijaiona harufu kama hiyo, sijai feel kitu kama hiyo.
Mimi hata sijaiona harufu kama hiyo bwana. Hiyo hata harufu zote zenye nimeiona kwa lab za time ya chemistry sijawahi ona kitu inanuka kama hiyo.
Hizo acid zote hakuna vitu kama hiyo.
Chemistry unajua ilikuwa na mixture fulani hapa, zingine zinanuka sijui mkojo, zingine zinanuka nini, lakini hiyo venye ilichomwa hivi sijaiona harufu kama hiyo. Mimi sijui ni nini iliwekwa, but I think hiyo ndio ilikuwa inafanya tunakosana mara mingi sana. Tukienda kufanya hii tunafanya hii, Marcus unamwambia tufanye hii. Juu hata unakumbuka kuna time tulienda kupatana na Kito pale tukakosana. That time hata ulitokanga peke yako.
Imagine.
Mimi nikakuja na Eugene nikakutafuta nikakutafuta tukakupata uko huko, sijui unatuambia umeona Griffin.
Sijui yani, sijui unajua.
So unaona tulikuwa tumekosana that time by the way. So hiyo kitu by the way imefanya tukakosana sana, tukakuwa na misunderstanding, but all in all Pastor Nancy ameweza kucome through, ameweza kutusaidia.
Imetu affect sana yeah. I think sahii tuko sawa ama bado uko na kitu kwa
Sasa tuko mimi sahii niko sawa, so siwezi sema ati niko na shida.
yeah.
Mimi sahii niko sawa and kila kitu iko sawa, but mimi kitu tunasema tu tujue venye tunaweza support Kito aweze kuhama manzee, aweze kuhama apate place ingine yenye anaweza kuwa na analala bila stress na anajua mahali ako safe guys.
Ahame, atoke tu place ahame yeah.
So okay, so director unasema nini? Otis. Okay, sawa Otis. Okay. So guys, sisi tunaweza sema tu ni shukran kwa time yenu. Ama kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Hakuna, sina kitu ingine but guys, mi ni kusema tu shukran, tujaribu venye tunaweza Kito ahame. Jioni kitu sahii imekuwa issue sana kwake, hata akifanya kazi haiko comfortable.
Yeah.
Yani anafanya kazi kama ajielewi bado juu yuko comfortable, hayuko insecure.
Yeah, so guys, mimi nasema thank you so much. In case of another update mimi nitawaambia, but for now hebu mtuambie mnafikiria aje bana, mnafikiria aje kusamea Miriam?
Mama Miriam na Miriam yeah.
Miriam juu alikuja kuomba msamaha kwa niaba ya mtoto wake Miriam, na hapo ndio pia sisi tuko na stress. That's why tumekuja hapa tuongee na nyinyi muone tunafanyaje. Sisi ni wanadamu pia, sometimes tunaweza sameana, sometimes tukatae kusameana. So tunataka nyinyi wenyewe mtuambie kama tunaweza samea mama Miriam na Miriam ama tuachane na wao waendelee kukula nyasi, wakuwe na miguu za ng'ombe na panya venye mlisema.
Ama tuachane na wao.
But thank you so much for your time guys, wacha tuone venye itakuwa, but make sure na drop comment yako hapo chini.
Comment hapo hivyo down.
Kama unataka tumsamee, sema tu forgive, lakini kama hutaki sema tu don't forgive, eh?
Forgive. Yeah.
Na kila kitu itakuwa sawa. Thank you so much for your time. Till next time.
But wanaweza ongezea kitu moja guys, mnaweza ongezea na reason bado, mnaweza sema don't forgive alafu weke na reason kwa nini. Iko sawa pia, inaweza tusaidia mahali.
For example, vile ulikuwa unaambiwanga shule state.
Yes, explain, describe, unaona hizo vitu zote ya.
State and explain. Yeah, sasa unasema forgive.
Then unasema because this and this, ama don't forgive because this and this. Drop comment and we will appreciate for that. Thank you so much for your time. Till next time. Bye bye.
Bye bye.